Majina mimi naitwa Irene Prosper Mnishi. Tukio lilitokea muda wa saa 9 kuelekea saa 10 kasoro. Tulikuwa hapo nyumbani tulikuwa tumemaliza kula. Baada ya hapo akawa ametoka, akawa anaelekea huko, na mimi nikawa namfuata nyuma. Nilikuwa namuita Mnishi, Mnishi, simu inaita, njoo uchukue. Hamna aliyonijibu, akaniambia, mbona mke wangu muda mwingine unakuwa hivyo? Nikamwambia hamna, mimi nakuita kweli ni simu inaita. Sasa ile kabla hajageuka kwenye ule mgomba pale, ila anageuka ananiangalia, ndipo nilisikia risasi imelia paa. Najiuliza ni nini nini, namuuliza na yeye, Mnishi shida ni nini? Ndo ananigeukia anatema mate mdomoni, damu mdomoni. Akaniambia, mke wangu wameshaniua, mke wangu wameshaniua. Ndipo na mimi nilipomwangalia akatema tena damu mara ya pili mdomoni. Alipotema damu gari ikawa inapitiliza, nikaisimamisha. Ndipo alipompandisha kwenye gari. Alipompandisha kwenye gari, alipanda mwenyewe, hamna mtu yote aliyemshikilia kwenye gari, alipanda mwenyewe akiwa ameweka mkono kifuani, mkono wa kulia kwa ameshikia upande wa mkono wa kulia. Nikamfuata, nikamwambia shida ni nini? Akaniambia wameshaniua. Akarudia tena kwa mara ya pili, mke wangu wameniua. Basi walipokuwa wanamharakisha, bro, panda kwenye gari chap chap, fanya faster. Basi kweli alipanda mwenyewe, hamna aliyemshikilia. Wakati mimi nataka nipande niongozane naye, walinirudisha. Sasa kwa mbeleni sikujua kilichotokea, sikujua alifia njiani, sikujua alifia Central. Ndio swali limeniweka utatani mimi mpaka sasa hivi. Sijaelewa chochote kinachoendelea.
Okay. Labda walikuja katika muonekano gani hao ambao walimshambulia?
Walikuja, gari waliokuja nalo, walikuja na gari ya idara ya maji. Ila katika siku kufanya upelelezi, wanasema sisi tuliona ni gari ya idara ya maji, ila wao wale maaskari wanasema maaskari wa misitu walikuwa wanaua mbwa
Kwani kuna mbwa yoyote ambaye alikuwa ameuliwa?
kwenye hayo maeneo kuanzia kwa Madimita mpaka hapa walipofika. Tumejaribu pia kufanya uchunguzi, hamna mbwa yoyote aliyouliwa.
Labda walikuwa wangapi na walipiga risasi hiyo wakiwa maeneo gani?
Walipiga risasi hiyo wakiwa mkono wa kushoto hapo walikuwa wanapanda, walikuwa wamesimama hapo kwenye fence hapo. Hiyo risasi walipiga wakiwa kwenye gari, sio kwamba ni mtu hata alishuka kusema alikuwa anashuti mbwa, na kwa muda huo mbwa alikuwa hayupo.
Wanasema pembeni yake alikuwa kuna mbwa, ni kweli?
Kwa muda huo pembeni yake kweli mbwa tulimwacha amelala nyumbani. Baada ya kusikia ile risasi akakimbia, ndo akarudi hivi, mbwa akawa amelala hapo.
Ndio.
Wahusika walikuwa watano, lakini mpaka sasa hivi walioshikiliwa na jeshi la polisi ni watatu. Wawili waliokimbia hawajulikani.
Na nyinyi baada ya kuona hilo tukio na wewe umeshaambiwa sasa ubaki nyumbani, mlichukua maamuzi gani? Kuona ndio.
Baada ya kuona hilo tukio limetoka, mimi nilichukua pikipiki kufukuzia gari, nikitegemea labda watampeleka kituo chochote kwa kumpa huduma ya kwanza. Nilienda hospitali moja inaitwa Mango, nikakuta hamna gari lililofika pale. Nilitoka hapo nikaenda mpaka Kibosho Hospital. Kibosho Hospital sikufanikiwa kumuona. Nilirudi nyumbani baada ya hapo. Nilirudi nyumbani nikaenda Mawenzi. Nilipoenda Mawenzi, nilipofika pale nikafika pale mapokezi. Tukauliza kuna mgonjwa aliyofikishwa kwenye maeneo haya? Walitujibu kwa utata, hawakupenda kutuambia ukweli. Wakasema kama ni tatizo la ajali mfuatilie Central pale mapokezi. Sasa nikaenda Central. Nilipofika Central wakaniambia rudi na Mawenzi. Nikarudi Mawenzi.
Nilipofika Mawenzi ndipo nikarudi pale pale mapokezi. Pale mapokezi ndipo aliponikalisha. Akaniambia mbona ndugu yako ametoka hapa? Kama unaweza kumsubiri, msubiri hapa hapa. Maana nilikuwa na mjomba wake mmoja na wengine ndugu zake. Ndipo nilipokaa pale nikamsubiri. Baadaye wakanipigia simu, wakasema njoo mpaka hapa Central, tunaelekea KCMC. Kuelekea KCMC, hatukwenda KCMC, ndipo nilipokuja nyumbani. Nilipokuja nyumbani, kabla hatujafika nyumbani, ndo akaniambia kule hatuwezi tukakuficha chochote, wewe ni mtu mzima, unatakiwa ujikaze. Kwa sasa hivi Prosper tupo naye tena.
Pole sana.
Sana.
Na hapo baada ya Prosper kufariki, taratibu gani ambazo ziliendelea?
Jana tuendelea na zile taratibu tu za kwenda kupeleka maelezo mahakamani pale mjini hapo Central. Tulitoka hapo tukaenda tukachukua mwili Mawenzi kuelekea KCMC kwenda kufanyia uchunguzi. Ila katika kufanyia uchunguzi risasi haikuonekana.
Yaani ilikuwaje? Yani haikuonekana kabisa au hakupigwa na risasi?
Wanasema risasi ilimpiga, ila katika ile risasi kumpiga, wanasema ilimpiga kwenye mbavu ikarudi kwenye mapafu, ikapasua ini na mawashiwashi. Sasa ndo anasema labda pengine ile risasi wakati damu zinatoka na puani na mdomoni, labda ile risasi ilitoka kwa njia ya hewa. Maoni yangu mimi kwa serikali kwa sasa hivi ngumu, maana ni kifo ambacho kimetupa mashaka mpaka sasa hivi. Maana mpaka sasa hivi hata ukimuuliza ndugu yoyote chanzo cha kifo chake hatujui kilitokana na mbwa kweli, hatujui kilitokana na nini.
Pole sana.
Maana hata katika mtazamo wa mtu kuangalia, ingekuwa ni mbwa kweli wanamlenga, wasingelenga kifua. Bora wangekuwa wamelenga hata mguu, na hapa pia kiunoni kushuka chini. Ndio tungesema kweli ni mbwa alikuwa anampiga. Na pia mtu hawezi kumpiga mtu risasi akiwa ndani ya gari hata siku moja. Huwa anashuka. Mimi na Prosper tukawa hatujafanikiwa kuwa na mtoto. Ila Prosper alikuwa na watoto watano.
Na wote unakaa nao? Unakaa nao?
Walikuwa wanakaa hapo. Tunaachia serikali ifanye uchunguzi wake zaidi. Nimesimama hapa nikawa namuita, Mnishi, Mnishi, rudi simu inaita. Akaniambia mbona muda mwingine unakuwa hivyo? Kwa hiyo nataka nikae tu hapa, ngoja nimsalimie baada hapa chini sijamuona muda mrefu. Aya, ila anaenda ngambia Mnishi rudi kwanza, njoo chukua hii simu. Sikupi, sikuletei hapo ulipo. Alikuwa amefika maeneo haya hapa. Aya. Ile sasa anageuka hivi kuniangalia, ndipo risasi ilikuja kumpiga hapa.
Na hao waliompiga alikuwa amesimamia kwa wapi?
Alikuwa amesimama kwa
Kwa hapo hivi barabarani.
kwa barabarani, alikuwa amesimama na gari.
Na mbwa labda alikuwa maeneo gani muda huo?
Kwa wakati huo mimi kwa kweli nilikuwa sijaona mbwa. Mbwa nilikuja kumuona baadaye akiwa amekaa huko.
Marehemu alikuwa anajishughulisha na nini hasa?
Marehemu alikuwa anajishughulisha na ujasiriamali.
Yaani walikuwa wana ugomvi wote?
Hapana, hakuwa na ugomvi wowote kabisa na mtu yeyote.
Kwa majina naitwa Michael Joseph Kwese Mushi.
Ndio.
Mimi ni jirani wa marehemu hapa. Ilikuwa mida ya saa 9.
Ndio.
Ilikuwa mida ya saa 9. Mimi ikawa nimetokea kijiji cha jirani hapo, nilikuwa natumia usafiri wa bodaboda ili kuwahi kwenye saiti ambayo tunafanyia tunajenga hapo. Ili nimefika hapo karibu hapo nilisikia pikipiki kama imepata pancha. Sasa mwenye pikipiki ile nikamwambia hebu simama tuone nini. Kumbe kwa mbele tukaona gari imesimama hapa. Aliposimama pale ikawa hakuna pancha. Lakini kucheki kwenye gari hapa ikabidi nisogee nione kuna nini kinachoendelea hapa. Ili nasogea gari nikasikia wanamwambia huyu bwana marehemu kwamba hebu ingia kwenye gari mara moja. Basi yeye aliweza kweli kuingia kwenye gari Na ile gari iliondoka spidi. Sasa ni kitu cha kushangaza sana, ni kwa nini kitu kama hichi, kama tukio ambalo sio. Nikasogelea karibu, kusogea karibu nikamkuta mke wa marehemu hapo. Akaniambia hao jamaa waliondoka hapa, ashapiga bwana wangu risasi. Unaona? Sasa wamempeleka wapi? Sijui. Basi yeye akasema basi mimi inabidi nichukue bodaboda ili nifuatilie huko walikoenda. Basi na hapa huyu bwana kwa sababu alikuwa na biashara yake hapa na hawajajiandaa kufunga na nini, na hapa nyumbani kuna mama mzee. Nikamwambia basi hebu nenda mara moja angalau na mimi nikae hapa nione kinachoendelea hapa. Basi walienda kule wakapita hospitali ya kituo cha afya hapo Mango hakuna, wakaenda Kibosho hakuna. Wakarudi wakasema hawajamkuta. Basi wasema sasa tunajiandaa kwenda wapi kufanya utaratibu mwingine. Walivyoondoka sasa kumfuata hospitali za huko mjini, si tukiwa hapa, basi ukapata taarifa yule aliyepigwa risasi hapa sasa hivi ni marehemu. Kwa maeneo haya kweli hakuna mbwa yoyote ambaye aliuawa siku hiyo.
Ndio.
Kwa walikotoka sijui, lakini kwa kijiji cha hapa kwetu hapa hakuna mbwa aliyeuawa.
Hiyo gari alikuwa inaonekana vipi?
Hiyo gari hizi namba za DFP nyeupe Land Cruiser. Na hata hivyo mimi nilifikiri, niliposogea karibu mimi nilifikiri ni idara ya maji kwa sababu kulikuwa na utaratibu wa kufanya maji kwenye ujenzi. Lakini nikashangaa huyu bwana na idara ya maji ni vipi, na alikuwa na shughuli zote na maji. Sisi ndio tulikuwa na mambo ya maji, lakini huyu bwana alikuwa na mambo ya maji. Vitu kama hivi vinavyofanyika, swala la operation kupiga mambo ya zuraji hapa, kwanza walikuwa wanawekaga mabarua, kwanza tunaanza na chanjo, tunachanja mbwa, alafu ndio inakuja tangazo lingine kwamba mbwa sasa wameshachanjwa wafungiwe, na kuna operation sasa itapita tarehe fulani, kuanzia tarehe fulani watapita operation ya safisha mambwa haya yanayozurura huko. Yaani cha kushangaza siku hiyo kweli kulikuwa hakuna taarifa yoyote.
Mimi kwa majina naitwa Fred Hassan Moshi, ni mwenye kijiji cha Kindi Juu, na mimi vile vile ni balozi mkuu katika kitongoji cha kwangu. Kwa hiyo baada ya kusikia haya maneno nilisikitika sana, nikaenda, maana tuko jirani mno na huyu marehemu ambaye kwa jina tunamuita Pendo. Basi baada ya kwenda pale nikakuta watu wako pale wanalia. Basi nikamwambia jamani, kimetokea nini? Akaniambia yule rafiki yako au jirani wetu amefariki. Kwa nini? Kuna watu wamekuja hapa, askari halmashauri wamempiga risasi. Badala ya kupiga mbwa, walisema kwamba alikuwa anatafuta mbwa wa huo mbwa, lakini badala yake wamempiga risasi. Sasa ametoka hapa amekwenda hospitali. Sasa mke wake alitaka kumfuata jana hiyo, ni kwamba akaambia baki nyumbani. Sasa alipofika hapo nikaambiwa yule marehemu amekufa. Sasa kilichochukua tu mimi tu baada ya kufika pale, nikabidi nije hapa ofisini ya kijiji, kwa sababu niko jirani kama hatua 70 hivi, kama hatua 20, kuulizia, je, kuna ripoti yoyote ya kuua mbwa au ripoti yoyote watu wamekuja huko kwa ajili ya kuua mbwa? Nikaambiwa hapana, ambapo kulikuwa na kaimu afisa mtendaji alikuwa hapa, akaniambia kwa kweli jana hatukupata taarifa yote, mpaka leo hatujapata taarifa yote. Lakini umesikia kifo? Akasema nimesikia kifo, hakuna mtu alikuja hapa kutoa taarifa kwamba ni nini kilichoendelea. Kwa hiyo masikitiko yangu kweli, kila mmoja anasikitika kwa ajili ya ule kijana alikuwa mpole, mtulivu, na vile vile amewahi kutusaidia hapa kwenye ofisi ambayo tuko hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kuboresha ofisi yetu. Kwa hiyo naomba tu serikali pamoja na kijiji na kitongoji yaangalie kwa nini watu wanauawa ovyo namna hiyo, na kama ni hivyo, kwani wasipate kibali? Kwa hiyo ningeomba tu hapo ni mchango kwamba naomba serikali tuko bega kwa bega kuangalia, je, kinachoendelea huku ni nini? Naomba tu serikali ikae macho kwa ajili ya kulinda wananchi wake. Kama ni mbwa basi watoe taarifa kijijini na sisi tuwe na taarifa.
Kutokea hapo serikali ikae macho, labda matukio kama haya yamekuwa mara kwa mara.
Matokeo kwa kweli siwezi kusema mara kwa mara, manake sasa sisi tuko ukingoni mwa kijiji. Sasa kama kuna majirani yanatokea, huwezi kupata taarifa hiyo. Kwa hiyo sasa kama yanatokea, wende yanatokea, siwezi kukataa yatokea, lakini yanatokea. Lakini naomba serikali ikae macho kwa ajili ya matokeo namna hii. Sasa kama nyinyi watangazaji au waandishi wa habari, ni kwamba muwe nani macho, mfuatilie majambo kama haya. Mambo mengine yanakaa, unasikia mtu alikufa juzi jana, sijui mlikuwa wapi. Tunaomba likitokea kama lilivyotokea jana, Muwe na kupata taarifa kwa ajili ya nini kupeleka kuna kuhusika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.